Yo, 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 it's your boy Bama Bango, a boy from Ara Town. Yeah, leo tukiwa ndani ya Chris TV, tukiwa na mwanetu hapa bwana Ashka, akiwa ametutembelea katika studio zetu hizi. Mzee, mambo vipi?
Safi.
Uko sawa?
Salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Karibu sana ndani ya Chris TV.
Nimeshakaribia.
Amani na salama ziwe kwa ajili yako.
Asante na kwako pia.
Na pole kwa mchoko kutoka huko ulipotoka mpaka kufikia huko.
Sawa, tumeshapoa.
Ukimzungumzia Ashka, unamzungumzia Ashka kutoka pande zipi?
Kongo Bukavu, +243 kodi ya nyumbani.
Kwa sasa umetoka Kongo direct mpaka kufikia Rumonge au kuna sehemu ambayo uliweka kituo kwanza?
Ilikuwa ni safari ndefu kweli. Toka Bukavu nikapita Kigali, Kigali nikaingia Rusumo Tanzania. Kutoka Tanzania nikafika Kobero, Kobero nikaingia Bujumbura, lakini nilipita pita Bugarama, nikafika Bujumbura. Mpaka gisi ndugu yangu Oji Boy anasema kendo hivyo tutembelee sehemu zingine zingine, sijui kama hapa panaitwa Rumonge.
Hapa ndo Rumonge ya.
Ah, Rumonge.
So Ashka, mi nakufuatilia sana kwenye mitandao yako au mtandao wako ambao unaopenda kutumia sana, mtandao wa TikTok. Na nikiangalia ni mtu ambaye una followers nyingi. Kazi yako kubwa kwenye TikTok ni kufanya nini labda?
Kwa TikTok mimi nachekesha watu.
Comedian.
Kuchekesha, inachekesha watu. Lakini ku TikTok watu wanazoea kuniita Mbilizi. Mbilizi ni jina ya Kirega, sijui kama mnajua Barega. Barega ni makabila fulani fulani ya kule Kongo.
Ya, Barega tunawajua ya Kongo. Mbilizi linamaanisha nini?
Mbilizi. Mbilizi ni mtu wa chini ya mapasa. Sijui kama unajua mapasa.
Ya, naelewa ma twins.
Mbilizi ni wa chini ya mapasa. Ndio mtu mwenye bangu akabaneta Mbilizi.
So TikTok yako wewe unaifanyia sana mambo ya au ya comedian, si ndio?
Ndio.
Una muda wa kiasi gani ukipambania TikTok yako au wewe wako unatengeneza TikTok za watu?
Najipambania mimi mwenyewe. Content ni yangu nilitengeneza mimi pekee, nilianza TikTok 2018.
Na kwenye TikTok yako ina followers wangapi?
36. 36.
Francis K.
36.
36 ya na understand Francis japokuwa ni polepole.
Ndio.
So wewe ni mtu ambaye ni content creator wa TikTok.
Ndio.
Vishawishi gani ambavyo vilikushawishi mpaka kuwa mtu wa TikTok?
Kusudi mimi nifikie kwanza TikTok, nilikuwa nafanya kwanza mziki. Nilikuwa nikipambania mziki hasa kwa jinsi nilikuwa niko nafanya mziki. Ilifika kipindi nilikuwa nafanya mziki lakini nilikuwa na mziki haitoki. Nikapima tu kidogo kufanya TikTok. Nikaona kama TikTok ndio inaitika, nikakutanana sasa na ndugu yangu mwingine. Jina yake Vanessa. Jina yake Vanessa, lakini jina yake wanajua sana sana kwa TikTok ndio ile Vanessa, lakini jina yake ya kawaida ni Christian Rona.
Nani huko Kongo?
Wa Kongo pale pale Bukavu. Akanyambia kwa jinsi TikTok yako inaitika. Asa wewe jikaze uendelee mwele ile TikTok yenye uko unafanya. Inaweza kufanya upande na jina kwa yulu sana.
Na TikTok yako ambayo unatumia sasa hivi ushaanza kulipwa au bado unapambania pambania kwanza?
Bado ni kupambana tu, sema basi ni kukula kula zile kidogo za mashabiki, chukua $10, chukua 20,000 francs vya vile vile tu, lakini kusema kendo hivyo watu ya TikTok wanite banyambe ndio vile tunakuita kia kamata makuta. Hakuna kweli.
Na viewers zako waga zinaishia kwenye ngapi za TikTok? Video zako ambazo unazopost viewers zake labda?
Views ni nyingi sana kweli. Pako ma 200 kilo. 200 hapo kabisa.
Kutokana na umashuhuri wako wa TikTok, ushawahi kufuatwa na mtu akwambia bwana mzee Ashka, nahitaji unitengenezee na mimi TikTok na mimi niwe kama wewe labda?
Ni wengi sana.
Wako unawafanyia vitu kama hivi?
Mimi mtu anaweza niambia kendo vile nakuja nitengenezee TikTok yangu. Naweza niambia kenjo vile, swati anaweza mwambia navijua wala naweza mwambia sivijue. Ya vile vile. Kujunaweza jikutana mtu anakia kwambia kenjo vile mtengenezee TikTok yake. Pengine kuna kupima akili.
Yeah.
Nasikia anaweza kuwa anavijua, sio kuna angalia kama anaona vijua. Sasa ukishasema kenjo vile mtengenezee, eko gisi jina inaweza kashuka ma jina inaweza kapanda.
Na ukipata nafasi ya kumtengenezea mtu ni kiasi gani ambacho anachokulipa?
Kuko mtu mwenye anaweza kuambia kenjo vile nitengenezee TikTok. Kwa mtu mwenye anaweza kuya swate vya bure. Na pako mtu mwenye anaweza kia na makuta. Na makuta zenye bampanake na kwa ni makuta za ovyo ovyo sana. Mtu anaweza kukuya kwambia kenjo vile nitengenezee TikTok yangu. Ikwe sagisi yako iko. Nasikia anaweza kuletea swate $20, $10, sasa unajikutana ni makuta za kidogo sana.
Yeah. Na Mpaka sasa TikTok yako ipo viral ina 36K, si ndio?
Ndio.
Ushawahi kumtengenezea mtu TikTok ikakuzidi wewe followers?
Hapana. Hapana kweli.
Au ni siri ya kambi unatakaga unamtengenezea vidogo ambavyo si vya faida sana?
Hapana, kawaida mimi kwanza siwe kutengenezea mtu TikTok kusema kendo vile ananikuya mimi nitengenezee TikTok. Kuju content yenye mimi natumika. Ni content yenye lombe kusema kendo vile tutumike na mtu, kusema kendo vile collaboration tubanane na mtu zaidi sana, kusema kendo vile tuko napambana naye. Na kwa niko natumika mimi mwenyewe kusema kendo hivyo tutumike na mtu hapo naona sasa jinsi ndio huyu mtu nikitumika naye idea zake, yani content zenye niko natumika na zenye mimi niko natumika zinaendana.
So mimi naweza nikasema kwamba hivyo vitu na imani kama ukivifuatilia sana unaweza ukawa ni mtu ambaye utashika pesa sana, kwa sababu 36K followers kwa mtu ambaye ni wa kawaida si vitu vya kawaida mzee, si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Yeah. Mimi ningefikiri kwamba ungetafuta mtu ambaye labda naye anakushinda upeo kidogo, akakusaidia namna gani ya kufanya wewe akaunti yako ya TikTok iwe monetize uweze kupata zile sasampa mzee, kwa sababu mfano ukisema labda ukae hivyo hivyo unapambana, utakaa unafuatiliwa tu bila faida mzee. Unaona kuna faida ambayo itakuwepo hapo?
Hamna faida kweli. Basi unaona kama TikTok inachagula nchi. Unasikia? TikTok inachagula nchi kusema kendo vile nchi fulani iko na contrat na TikTok. Unasikia? Asa shi pale tunafanya Bukavu, tunafanya TikTok ni kufurahisha, inabidi shabiki ndio sasa ajue ni jinsi gani yenye anaweza kusupport ama kusema kendo vile nani tuna ndeza sema mkiswahili ndeza semaje. Iko sagisi kufanya nani marketing.
Ya biashara
Biashara, unafanya biashara unasema kendo vile mtu fulani kwa na duka yake anakuita mfanyizie marketing ya vile vile ama show vitu vya hivyo hivyo tu, lakini kusema kendo hivyo TikTok utafutishe kwa monetize labda ufungulie nje ya nchi.
ya. Ya, mi kuna vitu watu waga wanasema ya kwamba kuna mtu akiwa na account ya TikTok ana uwezo wa kumwagizia mtu ambaye yupo nje ya nchi, kama vile ambao wako huko Maitazini, Nairobi huko, afu inafika inakuwa monetize. Hakuna mtu ambaye unaweza kumrushia nayo ambaye unayemwamini ili aifanye hiyo monetize kusudi aikuagizie wewe kuanze kulipa hela zako.
Uaminifu siku hizi kweli. Hapana mzee. Sio kama ile ni kazi. Unaweza ukamwambia kendo hivyo mimi nataka nikutumie konte yangu nifanyizie kwa monetize, unasikia? Asa yake kisha kendo hivyo unamwambia kendo vile konte yangu nataka kwa monetize, unamtumia hayo. Asa yake kisha kazi yenye uko unafanya na pesa ziko niingie, anaweza kuvuruga. Unasikia? Juu pesa zitakuwa ziko nafikia njoo kwake yeye.
Yeah.
Unasikia? Yana kutumia nazo tena huko. Asa yake kisha kama kazi yenye uko unafanya ni kazi ya kabambi sana. Anakuwa anaanza fanya sasa ukorofi ukorofi yenye itakufanya pesa zako zisipate kama kawaida.
Na ni komedia gani ambayo ulifanya ikakufurahisha ya kwako wewe binafsi ambao unayopenda kwenye mtandao wako wa TikTok?
Mimi mwenyewe binafsi. Mbilizi utaambia Mulonda kama njo vile niliendaka Bukavu kusoma, lakini vakansi ikienea ndarudia. Njo TikTok yangu yenye mimi nifurahishaka nikajisikia kama mimi nafanya kazi, na njo TikTok yenye ilinitosha. Njo ilikuwa TikTok yangu ya kwanza yenye mimi najiita jina Mbilizi, na njo ikabeba jina. Kama siende zafika Bukavu ama kama niko Bukavu, ukisikia kila mtu ni Mbilizi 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 Mbilizi, ni ile TikTok.
Na Mbilizi kama Mbilizi, una familia wewe?
Familia, baba, mama, ama kusema kendo hivyo yangu mimi mwenyewe binafsi.
Ah, familia yako wewe. Yaani yeah.
Ndio.
Ile familia ya baba na mama, familia ya baba yako. Mbilizi sasa hivi ana familia yake ambayo inayomtegemea yeye.
Ni kweli ndio.
Una mke, si ndio?
Mke ni naye?
Watoto
Bado hatujazaa.
haujazaa. So na mke wako ni mtu wa content creator wa TikTok au yeye ni mtu ana masuala yake binafsi?
Hapana, mtu wa kawaida tu. Mtu wa kawaida kweli.
Na una mpango upi labda kuhusiana na TikTok yako wewe uweze kufanya na watu ambao ni ma content creator kama Big Fizzo, na sia waga ni mtu ambaye anafanya mambo ya TikTok, ni mtu ambaye anachekesha TikTok. Haujawahi kufikiria kufanya naye kazi hata siku moja?
Oh, kusema kendo hivyo fikiria kufanya na mtu kazi, unaweza ukafikiria hivyo sasa. Ule mtu mwenye uko unafikiria, ukimwendea kumwambia kendo hivyo tufanye kazi, anaweza akakubali, ndio tatizo.
Mimi nafikiri
Fikra ziko hapo hapo tu. Sasa ule mtu mwenye utendea kujua, unaona kama kazi za mtandao ni kazi yenye zinakuwa zinavuruga vuruga kichwa sana. Unaweza kuwa unafikiria unasema kendo hivyo ndio nataka nifanye swate, nikupatie mfano ya Mtu mwenye ko maarufu sana nani Bukavu, pako Viki Officiel.
Viki ya.
Huyo jamaa anafanya kazi nzuri sana. Unaweza kumuenda kusema kendo hivyo nataka nifanye kazi na wewe, lakini kama yeye afikirie sana zaidi yako, ama anasema kendo hivyo ndafanya kazi na mtu, content yangu na yake havipatani, eske vitaeleweka? Ni vigumu sana.
Ya. Mimi nafikiri kwamba ili uweze kupata vitu kama hivyo unatakiwa kwanza kumchokonoa msanii mwenyewe. Ushawahi kumchokonoa msanii hata mmoja?
Mie ndio.
Msanii yupi?
Hapa nani Burundi, Mr Champagne.
Burundi ya. Ulimchokonoa kwa kuhusiana na kuhusiana na nini?
Kazi yangu pako kazi yenye nilifanya hapa Bujumbura kipindi yenye nilikuwa nilifika, na ndio kazi yangu hata ya mwisho yenye nishatumika hapa Bujumbura. Nikatumikisha Mr Champagne juu ni mkongomani wa kwetu.
Ya.
Sasa unaona kama pako mtu mwenye anaweza fika mjini hapa muvile anasema kenjo vile.
Ya.
Asa mie kwetu nilikuwa na itwa nani jina ya Kika. Asa gisi mimi nafika hapa mjini inabidi nibadilishe jina. Asa nikasema kuginsi yeye anajiita Mr Champagne ampasha kuwa na jina yake ya asili.
Ya.
Asa mimi nikafika nambatiza jina la asili nikamuita Kika. Asa nikajua kama ule jamaa akione kazi pengine naye anaweza fikiria kidogo, na bahati mzuri alitia mkono akaeme, akatia j'aime na akacommenter na akarepublier.
Ya. Hamjawahi kuongea hata siku moja?
Sina namba zake.
Hata TikTok, sababu ni mtu ambaye ni mtu wa TikTok sana.
Hapana, sijawahi kuongea naye.
Kwa nini hujaongea naye?
Labda naweza sema nikaboga kadogo kadogo, najikuta unaweza kaandikia msanii alafu asikujibie, unaona, utaona sagisu mtu.
Yeah. Kwa hiyo unakwepa dharau. Yeah. Mzee, karibu sana ndani tena Chris TV. Naweza kusema kwamba pambana, pambana utafika kwenye malengo, kwa sababu malengo ni kile kitu ambacho unachokipenda.
Asante.
Na imani unaipenda TikTok kuliko mitandao yote.
TikTok. TikTok naipenda kweli. Naipenda. Sema napambania zingine mtandao kusema kendo hivyo Facebook, Insta, YouTube na zingine, lakini TikTok ndio niko napambana nao zaidi sana kwa sababu ndio mtandao wenye nafuatiliwa saa hii.
Na una mashabiki wangapi ambao unawakubali kwenye TikTok yako? Wewe ukiposti tu video yenyewe wako siku like na kucomment. Tajie tu washabiki watatu ambao unawakubali kindakindaki.
Washabiki watatu. Pako nani? Mbona namsahau jina.
Shabiki unamsahau.
Sio shabiki lakini ni msanii. Sasa yeye akiona kazi yangu hawezi kosa kusema kendo hivyo ata like ama ku comment. Pako Dogo Janja.
Dogo Janja, msanii wa Tanzania.
Dogo Janja nani TikTok yake? Hapana, sio Dogo Janja wa Tanzania, Dogo Janja DRC wa nani wa Bukavu.
Yeah. Yeah.
Pako mwingine anaitwa nani Christian Rona da Vanessa. Na bila kusahau mwingine ni ndugu yangu anaitwa nani Toussaint. Na ndio mtu mwenye waga na kwa kama niko nafanya kazi tunakuwa tuko natumika naye juu mimi TikTok zangu nilikia changer content na lomba niko na mtu mwenye ko ananifilme na yule mwenye ananifilme na iko naongea. Ndio jina yake Toussaint
So mimi naweza nikasema huyu ambaye tuko naye anaitwa Ashka. Au umesema jina gani lingine?
Mbilizi.
Mbilizi, ya, ni mtu ambaye ni maarufu sana ndani ya TikTok, anatokea pande za Bukavu, lakini nao yupo Burundi na sasa yupo Rumonge, tunaye hapa mzee. Una kipi cha kuiambia Chris TV ili tuweze kumaliza swala letu?
Chris TV tunasema asante na tunashukuru sana na kazi yenu ni nzuri. Na tutaendelea kuwasupport. Tutabidi kupambania kazi yenu, tuangalie ni jinsi gani Chris TV inaweza panda ikuwe yulu watu wa Bukavu nao wajue kama Chris TV inakuwaka.
Na mimi naweza nikasema pia asante sana. Sisi tutapambana kwa ajili yako wewe.
Shukrani.
Tuweze na sisi kupandisha TikTok yako.
Shukrani.
Huyu ambaye tunaye hapa ni Mr. Mbilizi na mimi ni mwili mdogo sound ya bufa mzee, wewe unasikia.
Sauti kubwa.
Kamwili kadogo mzee, lakini sound kubwa. So wewe ambao unanifuatilia usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Chris TV na kulike au kuweka followers katika page yake ya TikTok. Ulisema unaitwa nini kwa TikTok?
Ashka Mnyamwezi.
So wewe ambao unatufuatilia, mimi ni mwili mdogo sound ya bufa na nikiwa na Mbilizi au ukipenda umuite Ashka.
Nakubali mzee.
Mwanangu sana. Sema kuna kitu ambacho alikuwa amesahau kukiongea mzee. Washabiki zako?
Bashabiki yangu ya Burundi, bashabiki yangu ya Bukavu na bashabiki yangu ya hapa Rumonge kwenye mimi niko. Ni maneno maneno tu, lakini kitu kya kusema ikubane, ikubane meno.
So usahau subscribe channel yetu hii, kulike, comment na share. Tuseme enjoy na Chris TV.
Enjoy na Chris nini, Chris nini?
Chris TV.
Chris TV, enjoy na Chris TV. Asante kuba.